Moja kati ya stori ambazo zimeshika kasi siku ya leo ni pamoja na hii hapa kutokea Benjamin Mkapa, ambapo utafiti wa madaktari wa idara ya magonjwa ya mfumo wa mkojo katika hospitali ya Benjamin Mkapa imebainisha kuwa mitindo ya kujamiiana inaweza kusababisha uume uliosimama kwa muda mrefu kuvunjika. Utafiti wa madaktari hao umechapishwa kwenye jarida la kimataifa la kesi za upasuaji International Journal of Surgery Case Reports ya 108 mwaka 2023 108415. Wameripoti kufanya upasuaji wa kuunga uume wa kijana mwenye umri wa miaka 27 uliovunjika wakati akijamiiana na mkewe. Kwa mujibu wa taarifa ya utafiti huo, ajali ya kuvunjika uume si swala lenye kujitokeza mara kwa mara, lina uwiano wa moja kati ya watu 175,000. Hata hivyo, utafiti huo inadokeza kuwa tafiti zilizofanyika katika mataifa ya Ulaya na Marekani zimeonyesha kwa asilimia 93.3 ya ajali za uume kutokana na kujamiiana, ambacho kilikuwa chanzo cha ajali ya uume aliyopata kijana aliyetibiwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Vilevile, ajali za kuvunjika uume kwa kujichua zinashika nafasi ya pili zikiwa na asilimia 10. Mikao ya kujamiiana kama vile mwanamke kukalia uume inatajwa kuwa chanzo kikuu cha ajali za kuvunjika uume. Ripoti hii kutokea Benjamin Mkapa na ndiyo ambayo imeshika kasi zaidi siku ya leo. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Mimi ni Emmanuel Chazi.